Mkojani, safari ya wapi tena hii ndugu yangu?
Naenda kumnunulia mpenzi wangu simu ya macho matatu, kachoka kutumia simu ya jicho moja.
Ina maana Mkojani na uzee wako wote bado unahangaika na mambo ya fashion, bado leo mwekezaji ndugu yangu.
Nawekeza nini masikini mtupu mie?
Saore Company Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara. Unaweza ukawekeza hata 600,000 tu ukapata gawio la 600,000 kila mwezi.
Dar es Salaam hapo unaniambia mambo ya ufugaji, nyumba ya kupanga, namfugia wapi huyo sungura?
Saore Company Limited imelitambua hilo pia. Hata kama huna sehemu ya kufugia unaweza kufuga na kampuni.
Haya, huyo ambaye hana sehemu ya kufugia analipa bei gani kwa mwezi? Nipe utofauti wa ambaye anafugia kwako ofisini na ambaye anaenda kufugia nyumbani kwake.
Anayefugia nyumbani anatoa shilingi 600,000, anatengenezewa banda kwake. Anayefugiwa na kampuni anatoa shilingi 1,200,000. Anafugiwa na kampuni, yeye hatahusika na chochote kile, ila mwisho wa mwezi wake anasubiri shilingi 600,000 tu kila mwezi.
Au Saura Company wako wapi jamani?
Hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba, jengo la CCM mkoa, floor ya pili, chumba namba 204.
Wewe, twende na mimi nikawekeze sungura niwe tajiri. Saore Company unapata hela kweli, yani ni uwekezaji. Ukishawekeza sungura kwa miezi mitatu tu unapata zaidi ya 600,000 kutokana na kiwango chako utakachowekeza. Lakini kiwango cha kwanza nimeacha 600,000 hapa, naomba Mungu ifike miezi mitatu nje kuchukua mihela yangu. Oya, uzee unakuja jamani, acheni kuzibunya hizo. Saore Company ndo mkombozi wa maisha yetu.
Sele umeniweka pabaya, sele, sele umeniweka pabaya, sele, sele mapenzi.
Nataka kuvaa kuna vikao vya chama kunakuwa na husuda. Huko chini ya uvungu nimeusahau, utanifulia mwenzio.
Usijali mume wangu.
Ha, vikao vyetu vina fitina.
Imeisha hiyo.
Subiri, kumbe anakufulia mpaka mwanandani. Mzee wangu sikiliza basi.
Ah, we koma we. Mke wangu leo nataka kuona viazi vitamu vikipikwa mchuzi vinakuwaje.
Abe.
Watu wengi wamezoea viazi vile mviringo ndo vinakuwa vinapikwa mchuzi. Sasa nipikie vitamu vya mchuzi, tia nyanya, au sio bwana?
Aviliki basi.
Usijali.
Itilie girigrani, mdarasini, mafuta ya kula.
Aviliki, afu ajui kupika.
Ah, sio bwana, songee na wewe bwana. Wewe mtoto vipi? Mtoto nini? Mwiba. Chicha. Ha? Soda, supu, kongoro.
Unyonge huo ukizidi sana inakuwa ni dhambi. Kuna muda natamani nijue wewe kwenye nyumba unajikuta ni nani, au mimi unanichukuliaje Viola? Mimi ninavyokaa ndani siongei chochote, sijaji chochote, nimeridhika kwa kila kitu, unaniona mimi mpumbavu Viola? Kwa sababu haiwezekani mimi narudi humu ndani sikuti chakula, asubuhi naamka hunitengei chai.
We. Shika adabu yako na adabu ikushike mtoto wa kiume. Unaongea na mimi hivyo kama nani? Ni nani wewe mpaka unaongea na mimi kama hivi? Ni mara ngapi humu ndani tunakuwekea chakula na asubuhi sisi tunamwaga? Unarudi na mipembo pembo yako siku ya manane chakula uli siku sisi tunamwaga tu. Hatuna pesa za kuchezea. Na ukiendelea kurudi nyumbani ukiwa umelewa hivyo, hatukuwekei chakula tena. Mimi sina napika. Mimi sina mama mwenye nyumba. Hutasikia chakula humu ndani, utakisikia tu kwenye bomba. Tena tafadhali unikome. Mimi sio mke wako kuongea na mimi unanipandishia sauti. Si unanielewa? Tazame mlevi mkubwa wewe. Umekosa kazi za kufanya, kazi kunywa pombe tu. Niweke chakula. Tafuta mfanya kazi ya kufanyia kazi ambayo atakupikia na atakuwekea chakula. Tunakufanya tu fadhila humu ndani. Mimi sikujui wewe. Unanifahamu mimi? Mimi sikufahamu kabisa. Yaani fadhila tu za mume wangu ndo zinanifanya mimi nipike chakula nikuwekee wewe. Na ukiendelea kurudi hapa nyumbani na mipombe pombe yako, chakula humu ndani utasahau. Utakisikia kwenye bomba tu.
Enough. Enough. Basi Viola, nimekuelewa mamangu, inatosha,
Sema fyoko. Si una mdomo, endelea kuongea. Fyoko.
inatosha.
Takuonyesha yaani mimi ni nani, nilikwambia. Ili ni trailer bado picha ina. Mimi ndio Viola.
Mimi ndio mke wa Mkojani mzuri. Tazame vizuri kwanza. Mtazame. Umeniangalia? Umemaliza? Tutakutana.
Oh, sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko sikokeza changu,
Siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia. Siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo umeamua kuniumbua, sawa.
We namna gani bwana? We huyu mtoto kama inawezekana sio we mfukuze. We kwani anakusaidia nini kwenye maisha yako bwana? We inafikia hatua mtoto anakuendesha nini, na wewe akikudharau kama we mtu na age yako ni kama amenidharau mimi au kam sio? Yeye nani? Yeye sisi watu kama wenye age yetu sisi ambao tumekula chumvi na wewe umekula chumvi, akikudharau wote tunaita madharau sio? Yeye nani bwana, mtoto mdogo tu yule.
Na shida ambayo inanipa wewe nani? Kitu kikubwa ambacho kinanipa hapo, kwa nini nashindwa kumfukuza mpaka nataka ushauri wako? Anakwenda wapi? Tayari anaumwa. Hana ndugu. Unajua yule ni yatima kweli kweli.
Hilo bwana Mkojani linaeleweka. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, linaeleweka hilo.
Ndugu zake wako mikoani huko, wako mbali huko. Tusije tukampoteza yule mtoto akaenda akajinyonga. Mimi nilikuwa nataka walau wewe ukae naye umfunde, yaani umueleweshe sasa awe na adabu, amuheshimu yule ni mama yake. Yaani aache yale mambo kwamba ilishakuwa, sasa hivi ni mama yake, ampe heshima kama mama yake. Mimi nitakuja kumnyonga ujue ndani humo, mapenzi yanauma.
Ndio maana nilikuwa nasema sitaki tufikie hatua hiyo kama naleta complain bwana. Wewe uangalie movie za Kihindi. Yule Chokoli alifukuzwa na yule Bayoji. Yeye kama nani? Yeye Chokoli yule. Aache masiala yake, kama anataka awe na nidhamu, anatakiwa awe na nidhamu kwenye nyumba za watu. Asio anakuwa na kudharau na kuvunjia heshima wewe. Wewe unataka kuwa na maamuzi gani? Wewe unataka kama vipi aondoke? Kama yeye hataki kuwa na adabu anaondoka kweli.
Yaani kile nikitaka kumfukuza inatokea sura babake na ananiambia, "Mehi, mehi, acha, acha, nashindwa."
Babake anakuja kwenye ndoto.
Babake anijii kwenye ndoto, ananijia live.
Kweli?
Namuona kabisa babake huku kashika chupa ya soda, huku ana karanga, anatafuna kama ranjiti, anarusha karanga moja juu, anaimeza alafu anainywea na soda.
Anaimeza. Sasa unajua kuna wakati mwingine kidogo kama kuna viuluma fulani
Hivyo viuluma.
vinakuja hivi.
Mimi naona tumpe last card.
Sasa basi mimi ngoja labda nitie wazo hapa kwa mfano, umeelewa sijui? Kama ndio hivyo hata mimi kweli na huruma, mimi pia na utu. Umeelewa? Kwa sababu hata baba yake kweli ni rafiki yetu. Mimi naona basi kama anataka kuendelea kukaa hapa awe na heshima na adabu.
Hilo ndo kubwa.
Basi wewe mpe last day.
Na wewe pia ukikutana naye umpe maneno hayo kwamba muheshimu Mkojani kama baba yako. Usimletee mambo ya kumuona kwamba mfupi ukamletea letea dharau.
Mimi nitampiga kweli, yaani kama nitamuonya kama eleweki nitampiga kweli, mimi na hasira ujue.
Sasa acha, usiwe na hasira, usiwe na hasira.
Mimi sipendi dharau bwana. Mtu akikudharau wewe unaona kama ananizalilisha mimi.
Twende ukale.
Au nimfungie mimi.
Umfungie nini?
Haki ya Mungu mimi naweza tu nikajikaza nisinywe maji wiki nzima. Kwani ananitisha nini mimi?
Nikajua labda kama vile paka kaingia ndani afu ufunge milango, ujifungie naye. Mtoto anapiga damu changa yule.
Yule
Anatekenya kwenye mbavu. Njoo mzee mwenzangu.
au usinitishe watoto wadogo tu hao.
Oh, sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko sikokeza changu,
Siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia. Siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo umeamua kuniumbua, sawa.
Ilo najua.
Oh, Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu.
Siku hizi unipendi, umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najue naumia, najue naumia.
Mzee. Mzee baba, hatujalala usiku, unakohoa mpaka unapumua. Nini shida wewe? Hauko sawa. Hebu niambie mwanangu, unaumwa na kitu gani? Mtoto wa rafiki yangu.
Mimi niko sawa, yaani labda ni baridi tu zile za usiku ndo zinanisababishia kikohozi.
Sio baridi, wewe una kifua cha kiperepezi, yaani kinawamba kile chenyewe cha juu, kifua cha mwamba ngoma. Kwa hiyo usifiche maradhi, nishirikishe ni kitu gani kinachokusumbua ili tukuwahi dawa mapema. Mzee,
Kusema kweli kweli siko sawa, yaani hasa usiku nakuwa nasikia sana baridi za mwili.
mbavu zinabana, mbavu yako nayo inabana, unatokwa na jasho alafu unasikia baridi.
Mbavu zinabana.
Hebu tuwahi kituo cha afya mapema tukakuthibitishe zaidi ya hicho kitu ambacho ninachokihisi.
Haswa mbavu changa.
Yes, kuna mbavu changa alafu kuna huu uti wa mgongo. Sasa huo ndo unakusababisha usikie baridi kwa sababu unakuwa kama umemanuka hivi. Hebu twende hospitali. Nifuate.
Hapana bwana, hii hali ya kawaida.
Usiseme hali ya kawaida, tusisubirie mpaka uje kubebwa na ambulance hapa. Tukuwahi mapema. Tuwahi mapema kabisa.
Hapa tutafute tu tangawizi na malimao, tutakuwa sawa.
Hakuna cha tangawizi wala marimao. Twende hospitali watupe majibu. Sawa?
Leo leo.
Sasa hivi.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Yaani hiyo ndo hali halisi. Mtoto ameathirika.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa, na majibu nimepewa, japo mambo haya ni ya faragha, lakini mimi niliomba niyajue, kwa sababu ana faragha gani hapa nyumbani, lazima tujue. Na hii ndiyo maana hata kipindi nataka kuanzisha mahusiano na wewe, kabla ya kufanya jambo lolote, tulienda kucheki afya zetu, tukajikuta tuko salama. Baada ya hapo ndio tukaingia katika taratibu za ndoa. Na kwa sababu wewe uliepukika, alikuacha zamani, ulikuwa unakaa naye tu, lakini maswala ya kulala naye nadhani ilikuwa ni muda sasa. Ndio maana umenusurika mke wangu. Lakini pia watu wengi wanadharau haya mambo, yapo haya mambo, yapo mambo haya yapo. Huu ugonjwa bado upo Tanzania, na watu wanaupata na watu wanatumia dawa. Kwa hiyo si habari nzuri sana.
Kwa hiyo wamemwanzishia dozi au imekuwaje?
Kwa sababu anaonekana amechelewa. Kuna dozi za awali amepewa, mambo yao sasa kitaalamu, sijui inaitwa nini nini, sijui zimeanza kupungua. Kwa hiyo walichotupongeza tumewahi kwenda hospitali kabla hajaanguka. Na kingine amegundulika pia ana TB.
Ha? Sele ana balaa
Yaani kabeba kifurushi, kajiunga bando la mwezi, ana UTI.
tena.
Ana gono, ana kaswende, anapangusa, ana kisonono.